Mambo vipi? Mko poa? Ndugu zangu, niko njiani naelekea airport. Nasafiri kidogo. Sasa kuna binti mmoja amenitumia ujumbe, ameniambia kwamba inaenda kusema naona aibu, kusema naona aibu. Jamani, itoshe kusema kwamba dada zangu, vijana wenzangu ambao mpo machuoni huko, msitamani maisha ya watu wa Instagram. Please, awe maarufu asiwe maarufu, usitamani maisha yake, usitamani kile ambacho anakifanya Instagram. Kwenye mitandao ya kijamii hakunaga masikini, hakunaga masikini, watu wote wana pesa. Ukiangalia profile ya akaunti zao ni wanakula vizuri, wanalala 5 star, wanalala 5 star, wana pesa za show off. Jamani, zile sio zao, wana mikopo, wanadaiwa. Jamani, msitamani maisha ya watu ya mitandaoni, nawaomba, nawaomba. Yeah. Hey. Wewe ulinitumia message, sitaki kukutaja jina, lakini nakuomba ujumbe huu uje kwako na uende kwa watu wengine. Kwa ulichoniandikia ni upuuzi wa hali ya juu, dadangu, ni upuuzi wa hali ya juu. Acha kufata maisha ya watu wa mitandaoni. Watu wapo business, hawakai business class kwenye magari, watu wanakaa economy.